HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
17 za mchezo mwenye kafungwa amefungwa. Kama ingetokea suluhu walivyochezesha, siwezi kumlaumu. Siku zote watu walalamikia sisi marefari wakipindisha pindisha, sababu sisi tunatumia gharama kubwa sana nchini Tanzania kuipambania Simba yetu, kutoa viingilio popote ilipo Simba, nasi tupo tunasafiri na timu Tanzania nzima, na siku zote tunawaambia wachezaji wetu, jitumeni kucheza, jitumeni kucheza. Matokeo yote kama refari atatenda haki huwa tunayakubali. Kama akiyafinyanga finyanga huwa tunapaza kelele, kwa sababu timu ya Simba Sports Club ni timu kubwa. Ninakwambia Tanzania hii, kama refari atafuata sheria 17 za mchezo, hamna mtu atakayefungua Simba Sports Club. Kwa nini? Ina wachezaji waliokuwa bora, ina wachezaji wenye kujituma. Kwa sasa hivi mtu kama Clatous Chama, Mwamba Lusaka hauwezi kumpambanisha na mchezaji wa timu yoyote ya ujirani. No, no. Wewe utuambie Okeo, haya jamaa zetu nyuma mwiko ni swala kazi bure. Ile ni timu ndogo tunaita sisi underdog, inabebwa na marefari na kukimbilia kwenye masuala ya kishirikina, kukodi nyumba na kutokea pembezoni mwa nyumba kuja kucheza mechi. Kwanza nasema hivi, TFF popote mlipo, kama mnanisikia, mimi ni kamanda mkuu wa kapu la magoli. Humu nina mzigo mkubwa sana, shingo na nyuma kuna goli zimejaa humu, ni goli 3 na pointi 3. Hakuna anaobishi. Mwenye kibishi huyo sio mwanamchezo, sio sports. Ninasema hivi, kwa sasa Clatous Chama, tunachosema sisi Mwamba Lusaka, Chama anazeeka na mpira wake, na sisi Simba tunachotaka kukifanya, tunamtengenezea Chama, Clatous Chama sanamu kubwa ya makumbusho. Hata akistafu tutaiweka makao makuu ya Simba, tutaipeleka kwenye uwanja wetu Mo Arena, tutakuwa tunauangalia Clatous Chama kwa magoli aliyofunga. Dunia inasimama na imeona kama huyu mtu ni fundi wa mpira. Mimi nashukuru kwa hiyo. Ninalalamika sana, yani ninalalamika kwa uchungu kwamba hawa waamuzi wafuate sheria 17 za mchezo, Simba akafanye makubwa. Mpaka sasa hivi nikwambie, kuna timu moja sasa kuitaja, ipo Ulaya, inataka ije itrain na Simba ifanye mazoezi, kutokana mpira unaocheza Simba Sports Club ni mpira mzuri sana. Juzi juzi sitaki kusema, kama mnaingia kwenye Instagram, mnaingia kwenye timu mtaona kuna mtu anaitwa Ronaldo kampigia Clatous Chama akasema hivi, wewe unacheza mpira nchi gani? Akaambia mimi nacheza mpira Tanzania. Timu gani? Simba Sports Club. Tukaambia sasa sikiliza, huyu mtu ana miaka mingapi? Tukasema njoo mwenyewe umuone, mpira ni ufundi tu.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.